بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: أقسام التوحيد أربعة. أقسام التوحيد أربعة. Vigawanyo vya tauhidi vinne. هذا التقسيم استقرائي من أدلة الكتاب والسنة مما ورد عن سلف الأمة رحمهم الله تعالى. Vigawanyo hivi vya tauhid ni istiqrai, bimaana kwa kufuatiliza dalil za Qur'an na Sunna, wanaovyuoni wakafahamu kuwa hapa kilichokusudiwa ni tauhidi kadhaa na hapa ni kadhaa na hapa ni kadhaa. Wa inma ankarahu ba'dhu ahli al-ahwa wala ibrata bikhilafihim, wamekanusha vigawanyo vya tauhid baadhi ya watu wa bid'a na khilafi yao haizingatiwi. Wasatati al-adillatu dalla ala sihhati hadha at-taqsim, na insha Allah taala takuja kutaja dalili usahihi wa vigawanyo hivi vya tauhid. Na hapa ningependa kutanabaisha jambo muhimu. Wanaovyuoni wakisema aqsamu tauhid ni tofauti na wakisema aqsamu tauhidillah. Sema aqsamu tauhidillah wataja vigawanyo vingapi? Vitatu peke yake: tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya na al-asma wa sifat. Lakini wakisema aqsamu tauhid bila ya kutaja na kuzifunga au kuifunga tauhid kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wakataja kigawanyo cha nne, tauhidul mutabaa, na nitaeleza maana ya tauhid almutabaa biidhnillah ta'ala. Kwa hivyo mtu asitatizike, kuna vipi leo kumetajwa vigawanyo vinne? Ni tofauti tukisema aqsamu tauhidillah na tukisema aqsamu tauhid. Qala i'lam akhi almuslim thabbatani Allah wa iyyaka ala alhaqi, jua ndugu yangu Muislamu, Allah anipe mimi thabati na wewe katika haki. Anna at-tauhid yanqasimu ila arba'ati aqsam, kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vinne, wahia tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-uluhiyya wa tauhid al-asma' was-sifat wa tauhid al-mutabaa. قال أقسام التوحيد الأربعة كلها موجودة في سورة الفاتحة. Vigawanyo hivi vinne vya tauhid vyote kwa usahali waweza kuvipata katika suratul Fatiha. قال العلامة السعدي رحمه الله تعالى: فهذه السورة على إيجازها. Tizama hii sura, suratul Fatiha, pamoja na kuwa ni sura ukiitizama ni fupi, si ndefu. قد احتوت على ما لم تحتوي عليه سورة من سور القرآن. Ndani yake imekusanya mambo ambayo hakuna sura yoyote katika Qur'an imekusanya. Suratul Fatiha. Fatadhammanat anwa' at-tauhid ath-thalatha, ndani yake muna vigawanyo au aina za tauhid tatu. Tauhid ar-rububiyya, Tauhid ya ulezi na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'khadhu min qawlihi rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Hii ni tauhid ar-rububiyya. Wa tauhid al-ilahiyya wa huwa ifradu Allah bil ibadati yu'khadhu min lafdhi Allah, alhamdulillah. Hii lafdhi Allah ndani yake twatoa tauhid al-uluhiyya, kwa sababu katika maana ya Allah ni yule anayestahiki sifa zote za uungu na kupelekewa ibada. Wa min qawlihi iyyaka na'budu, na katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iyyaka na'budu, hapa pia tupata tauhid al-uluhiyya, kwa sababu ibada tunayempelekea ni yeye peke yake, hatumshirikishi na yote mwingine. Wa tauhid al-asma' was-sifat, waqad dalla ala dhalika lafdh al-hamd, na pia ndani hapa mna tauhid al-asma' was-sifat, na hii iko katika lafdhi ya alhamdu. Yuhmadu li'annahu kamilu al-asma' was-sifat, ahimidiwa na kusifiwa kwa sababu ni mkamilifu wa majina na sifa. Watadhammanat ithbatu an-nubuwa fi qawlihi ihdina as-sirata al-mustaqim, bal tadhammanat ar-radd ala jami'i ahli al-bid'i wad-dalal. Kuna utume kwa sababu njia iliyonyooka hatuwezi kuijua isipokuwa kwa kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyetufunza hiyo njia iliyonyooka. Na hapa kuna kuwarudi ndani yake aina yote ya watu wa bid'a ambao hawaifuati hii njia iliyonyooka aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. فقوله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم فيها توحيد الأسماء والصفات. الإمام محمد بن الوهاب رحمه الله سيما الوصابي بسم الله الرحمن الرحيم ndani yake mna tauhid ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu bismillah arrahman arrahim, haya ni majina na ndani yake mna sifa za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله الحمد لله رب العالمين فيها توحيد الربوبية، ndani yake توحيد الربوبية رب العالمين. وقوله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين فيها أيضا توحيد الأسماء والصفات. Na hapa pia ndani kuna توحيد الأسماء والصفات، لأن فيها ثلاثة أسماء والأسماء تتضمن صفات. تزام الرحمن الرحيم مالك، majina mangapi? Matatu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yataka tufahamu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake yamebeba nini? Sifa. وقوله إياك نعبد وإياك نستعين فيها توحيد الألوهية، لا نعبد إلا إياك ولا نستعين إلا بك لا نشرك بك شيئا، hatumwabudu yoyote pasi na wewe, wala hatutaki msaada kwa yoyote pasi na wewe, na hatukushirikishi na chochote. Kwa maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. وقوله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فيهما توحيد المتابعة. Ndani yake kuna توحيد المتابعة، لأن الصراط المستقيم هو الإسلام الذي جاء به الرسل وهم الذين أنعم الله عليهم، فمن اتبع الرسول صلى الله عليه وسلم فقد اهتدى إلى الصراط المستقيم. Kwa sababu hii njia iliyonyooka ni Uislamu ambao mitume walikuja nao, na wao ndio Allah aliyowaneemesha. Kwa hivyo yoyote mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ameongoka katika kuifuata njia iliyonyooka. Qala al-awwal tauhid ar-rububiyyah. سمي توحيد الربوبية نسبة إلى الرب عز وجل. Imeitwa tauhid ar-rububiyya ikanasibishwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio ar-Rabb, Mola mlezi. Wa hadha an-naw' min at-tauhid lam yunkiruhu illa shirdhimatun min an-nas. Na hii aina ya tauhid hakuna aliyekanusha isipokuwa watu wachache, ka Firaun والنمرود وهكذا الاشتراكية والدهريون ومن على شاكلتهم من الملاحدة والكفرة. كما mfano Firaun. Firaun alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi, yani muumba wenu haswa, yule wa juu kabisa, mimi ndo niko ngazi za juu kabisa, rabbukumul a'la. Tayeb. Namrud akadai uungu. Ibrahim akamwambia rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit, mi pia nahuisha na nafisha. Mzuka huyo, ye haelewi maana ya kuhuisha na kufisha. Kaleta watu wawili, mmoja akamuua, mmoja akamwacha, akasema unamfisha unamhuisha. Ibrahim akataka kumfahamu. Wajua mtu akiwa ni mjinga sana itabidi umletee mfano kulingana na yeye alivyo. Fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Labda huu mfano utauelewa. Allah aliyeniumba mimi aleta jua kutoka mashariki alipeleka magharibi. Wewe sasa fanya kinyume, litoe magharibi uliregeshe mashariki, kama wewe ni Mungu. Fabuhita alladhi kafar, kafiri hapo aliyekufuru huyu Namrud akawa hana jawabu la kujibu, kimya. Jamaa zetu sema kimwa kimwa, hakujibu chochote. Lakini alipopewa mfano ambao bila shaka mtu atakana fahamu, kuhuisha na kufisha si kumshika mtu kumuua na mwingine kumwacha, la, ilikuwa hakumaanisha hivyo, lakini yeye akajifanya hakufahamu na akafahamishwa na akaelewa. Huyu pia alidai yeye nani? Ni Mungu. Washuyuia au lishtirakia, watu wa ujamaa wakataa kuwepo kwa Mungu. Na hawa dahriyun wanaitwa mwaita atheists, sio? Hawaamini kama kuna Mungu aliyewaumba. Nakumbuka siku moja tuko kwenye ndege, sikumbuki natoka nchi gani, almuhimu kukawa ubavuni kuna mzungu amekaa na mimi. Sasa tukaanza kuzungumza na mpadao pole pole, wajuaje kitu gani wajua kuhusu Uislamu nini, waonaje Waislamu nchini kwenu, kwa nini wewe husilimu ufuate Uislamu? Yule jamaa akaniambia mimi siamini kama kuna Mungu. Nani ankuumba wewe? Babako na mamako ankuleta hapa? Sasa wana fikra nyingine za kijinga. Mara bwana ile ndege ikatikisika hapo. Ile ndege ilitikisika, utafikiri yani hii sasa yaanguka. Didi. Bwana hofu juu, mimi nacheka. Namwambia wewe nitaka uniambie ukweli. Ulivyoingiwa na hofu moyo wako unaelekea wapi? Asema naelekea kwa Mungu. Hapo hapo. Asema sisi warongo tu tutasema kuna Mungu. Wallahi hofu inaingia hapa, moyo wangu waelekea kuna atakayenisaidia ni Mungu tu. Wazi wazi. Kwa hivyo haezi mtu kukanusha isipokuwa ni kibri tu afanye. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Imma ni mmoja katika wawili. Huwezi kuwa watatu. Imma wewe umeumba ama umeumbwa. Sasa ikiwa wewe si muumba, wewe ni nani? Maanake huwezi kutudanganya kuwa wewe ndiye uliyeumba. Ni lazima ubakie kuwa wewe nani? Ni muumbwa. Umeumbwa. Almuhim, wako wachache ambao wamekanusha hili jambo na wamelikanusha wakiwa na yakini katika nafsi zao kuwa ukweli ni kinyume na wanavyoitakidi. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kama Firaun. Firaun alikuwa yuwajua yeye mpaka Musa akamwambia laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Laqad alimta anta ya Firaun, wewe ushajua.
Haya yote niliyokuja nayo si mimi, yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tu ni mwana wa kuangamia kama wanavyosema, yeye wa kuangamia, basi anchagua njia hiyo. Lakini alikuwa yuwajua kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yake, lakini kila anachokitamka ni tofauti na kila anachokiitakidi. Wa amma sa'iru al-mushrikun fayuqirruna bihi ijmalan ma'a al-ikhlal bihi fi ba'd al-umur. Washirikina waliobakia waamini kuwepo kwa Mungu na kuwa yeye ndiye Mola wao mlezi, pamoja na kuwa wana upungufu pia katika hilo, katika baadhi ya mambo, kalistisqai bin nujum, kama kutaka mvua kwa kupitia nyota, wa nisbati ad-dhurr wan-naf' ila ghairi Allah kaljin, na kunasibisha madhara na manufaa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kama majini, sio majini wadhuru ama wanufaisha. Itikadi kama hizo walikuwa nazo wale washirikina. Pia wapo katika alquburia, waabudu wa makaburi, ambao katika tauhid ar-rububiyya pia wana walakin, kama alivyosema al-Jufri, al-awliya yakhluqun Allah yakhluqun, mawali waumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa sasa si mwanamke aweza kuzini, kisha akiambiwa atasema ninaumbiwa na walii. Akasema kwa sababu hiyo ndo hatutaki kusema, sababu hatutaki wanawake kesho wazini kisha waseme kuwa huyu mtoto anaumbwa na nani? Na walii. Lakini waambie. Kisha akatoa dalili bwana, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, yani fi khaliqin kathir lakini Allah ahsanul khaliqin. Angalia shubha hiyo, subhanallah. Taib, hawa wengine ambao waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, waumba kutokamana na kitu ambacho kiko kama sanamu na nyingine watengeza, yani ndio walokusudiwa hapo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu min al-adam, kitu ambacho hakuna, Allah subhanahu wa ta'ala iwakileta kakiumba. Na akisema hivyo hamaanishi kuwa kuna wengine iwathibitisha waumba pamoja na yeye, la wallah. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samai wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Washirikina wala hawakusema haya maneno. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wala hakuna mmoja aliyesema lakini kuna wengine wetu tunaumbwa na mawalii. Hakuna aliyesema hivyo. Wote walikuwa wakiitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba. Kwa hivyo wapo baadhi ya kuburia wanaoitakidi mambo kama haya ya ajabu. Msishangae, haya hasingiziwi, wayazungumza wazi bila ya haya, sio kuwa eti wasingiziwa, yuwazungumza wazi wazi. Wallahu almusta'an. Yani yatakallamuna bi ashya taqsha'iru laha aljulud. Kuna mmoja asema hadith qudsi, hii hadith sijui ametoa kwenye mfuko gani. Allah amwambia mja wake, ya abdi, ewe mja wangu, i'budni, niabudu mimi, amnahuka an taqula li shay'i kun fayakun, nitakupa uwezo wewe uweze kusema kitu kun fayakun. Sasa ikiwa kuna kiumbe ambaye waweza kufikia daraja ya kusema kitu kun fayakun, umembakishia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Alafu yeye wasema tena, ana a'rif alwahabia baiqulun madha abgait lillah, madha abgait lillah. Mimi najua wahabia watasema umembakishia nini Allah, na kweli tukuuliza umembakishia nini Allah wewe? Ikiwa mja aweza kusema kun fayakun, umbakishia nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu musta'an. Allah subhanahu wa ta'ala, ukitizama katika suratu Al-Hajj amezungumza na watu wote, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum. Na ya ayuhan nas waingia ndani yake watu wote, sababu wao waamini tauhid ar-rububiyya, mcheni Mola wenu. Na akawaamrisha wanadamu wote wasimshirikishe na chochote katika ibada, Baada ya kuwasimamishia hujja kuwa yeye ndiye Mola wao mlezi. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. فكما أنه لا خالق ولا مالك ولا مدبر ولا نافع ولا ضار إلا الله وحده فلا يجوز أن يعبد إلا إياه سبحانه وتعالى. كما vile Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye anayenufaisha, anayedhuru, anayefanya yote haya, basi pia yeye astahiki kupelekewa ibada. فمن أخل بتوحيد الربوبية لم يقبل إسلامه وليس من الموحدين. Ambaye ana upungufu katika tauhid ar-rububiyya huyu haisabiki ni katika Waislamu. Bali akitimiza tauhid ar-rububiyya akawa na upungufu katika tauhid al-uluhiyya ya ibada, bado pia hajakuwa nini? Muislamu. Kefu akiwa hiyo tauhid ar-rububiyya yenyewe ina matatizo. Unifahamu nazungumza nini? Naam. قال توحيد الربوبية هو توحيد الله في أفعاله. توحيد الربوبية ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Wa maanahu, na maana yake asema anna Allah huwa almunfaridu bil khalqi wal amr. Allah subhanahu wa ta'ala ni peke yake katika kuumba na katika kuamrisha. والموجد لهذه الكائنات من العدم إلى الوجود بدون شريك ولا معين. Na yeye ndiye aliyeleta hivi mnavyoviona vilivyopo kutokamana na hakuna, akavifanya viwepo bila ya kuwa na msaidizi wala mshirika. Qala Allah Ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin fi sittati mawadhi' min alquran alkarim. Katika sehemu sita katika Quran sema alhamdulillahi rabbil alamin. وهي كما يلي: سورة الفاتحة، سورة الأنعام، سورة يونس، سورة الصافات، سورة الزمر، سورة غافر. Hizi sehemu zote ametaja alhamdulillahi rabbil alamin. وقال تعالى إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى يبين أن الرب المعبود الحق وحده لا شريك له خلق السماوات والأرض وما فيهن وسخرها بأمره، وهذه صفات ربوبية. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala abainisha kuwa Mola mlezi anayeabudiwa kwa haki peke yake, hana mshirika na yeye, ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na akavidhalilisha kwa amri yake kwa ajili ya huyu mwanadamu. وقوله ألا له الخلق والأمر أي له الخلق الذي صدرت عنه جميع المخلوقات. Yeye ndiye anayemiliki kuumba na viumbe wote wametokamana na kuumbwa kwa Allah subhanahu na Allah subhanahu wa ta'ala, wametokamana na kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. والأمر المتضمن جميع الشرائع والنبوات، وهذه أيضا صفات ربوبية. Na yeye ndiye mwenye amri, na amri ndiyo sheria zote alizozishukisha kwa mitume wake. وقوله تبارك الله رب العالمين أي عظم وتعالى، عظم وتعالى وكثر خيره وإحسانه. Ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na imekithiri khairi yake na wema wake. Wa hadhi kulluha sifat ar-rububiyyah fadallat al-aya ala ar-rububiyyah min wujuhin idda. Kitizama hii aya ni dalili ya tauhid ar-rububiyyah na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia mbalimbali. Hiyo ni katika kuieleza tauhid ar-rububiyyah. Baada ya kueleza vigawanyo vya tauhid kuwa ni vinne, Na tukasema ni kwa nini wanaovyuoni wakisema aqsamu tauhid wasema arbaa. Kisha tukazungumzia vigawanyo hivi vinne katika suratul Fatiha na namna wanaovyuoni waliofanya istiqra na istinbat wakatoa katika sura mbalimbali hivi vigawanyo vya tauhid. Tukataja kigawanyo cha kwanza ambao ni tauhid ar-rububiyya, na tukaeleza tauhid ar-rububiyya kwa dalili zake. Insha Allah taala katika darasa zitakazokuja tutazungumzia bakia ya vigawanyo vya tauhid insha Allah. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.